Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati kukiwa na tetesi za kiungo wa kimataifa wa Tanzania na Dar es Salaam Young Africans Faisal Salum almaarufu kama Feitoto mwenye mkataba wa miaka 4 na Dar es Salaam Young Africans, tetesi zinazidi zaidi kuwa TP Mazembe wanahitaji huduma ya kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa. TP Mazembe ni vigogo wa soka la Afrika ambao hadi sasa wanaye Mtanzania Thomas Ulimwengu ambaye gari limeanza kuwaka upya. TP Mazembe waliwahi kumhitaji Ibrahim Ajibu, lakini mwenyewe aliamua kwenda Simba ambako hata hivyo nafasi yake imekuwa ni finyu. Wakati TP Mazembe wakimhitaji Feitoto mwenye mkataba na Dar es Salaam Young Africans, endapo mazungumzo yataenda vizuri, Yanga watavuna donge nono mno. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Kenya Gor Mahia FC wanadaiwa kufanya mazungumzo na kocha wa msaidizi wa Simba Sports Club Suleimani Matola kuchukua nafasi ya kocha wao mkuu Robertinho. Kocha Robertinho anatakiwa kurudi Januari 2021, lakini Gor Mahia hawana matumaini makubwa kwa kurudi kwake. Habari zinasema kuwa mwenyekiti wa Gor Mahia anazungumza na Mtanzania Suleimani Matola, na ikiwa mambo yote yatakwenda sawa atakuwa kocha mkuu ajaye, kilibainisha chanzo chetu kutoka nchini Kenya. Endapo Matola ataenda Kenya, basi Simba watalazimika kusaka kocha msaidizi mwingine. Hata hivyo, hapo awali ilipata kusema kuwa Matola hana mahusiano mazuri na kocha Sven, japo kwa sasa habari hizo hazipo tena. Kama Gor Mahia watakuwa na donge nono, basi huenda Matola akatimkia huko Kenya. Lakini yote kwa yote, Gor Mahia wanayo changamoto ya kutoa mishahara. Hadi sasa kuna kundi kubwa la wachezaji linadai mishahara yao. Basi ni Matola mwenyewe ndio mwenye uamuzi kama atakwenda ama atabakia kunako mitaa ya Msimbazi. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.